Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha
Ni kwamba tumefika salama hapa Misri. Safari ilianzia Dar es Salaam tukipitia Ethiopia na hatimaye Misri. Tumefika hapa majira ya saa 8 usiku wa kuamkia leo. Vijana akapumzika siku nzima, na jioni hii tumefanya mazoezi yetu ya kwanza katika mji huu wa Cairo, ambapo session ilianzia gym na baadaye kuja katika uwanja wa mazoezi. Kila kitu kimekwenda vizuri kwa upande wa wachezaji wetu, wana mzuka wa kutosha na morali ya kutosha. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nyota wote ambao tumesafiri nao wote wapo katika hali nzuri na wapo katika ari ile ya kuelekea katika mchezo. Mchezo wetu dhidi ya Al Ahly utachezwa siku ya Jumanne majira ya saa 11 kwa saa za hapa Misri, sawa sawa na saa za nyumbani Tanzania, kwa sababu hatutofautiani majira. Na mechi itachezwa katika uwanja wa Cairo International Stadium ambao ndio uwanja mkubwa hapa Misri na ndio uwanja wao wa taifa. Kijumla tu ni kwamba maandalizi yetu yote yanakwenda vizuri. Leo tumefanya mazoezi hapa majira ya saa 11, the same time ambapo tutakwenda kucheza mchezo wetu dhidi ya Al Ahly, na ukiangalia hali ya hewa haina tofauti kabisa, yani hata kidogo na hali ya hewa ya Dar es Salaam. Labda siku ya Jumanne ibadilike, lakini kwa hii siku ya leo hali ya hewa inafanana kabisa na ya Dar es Salaam. Hii maana yake ni kwamba wachezaji wetu hawatokuwa na shida yoyote kwenye upande wa hali ya hewa kwenye mchezo wetu dhidi ya Al Ahly.
Ripoti ya benchi la ufundi kama umepata nafasi ya kuongea na kocha Robertinho, lakini pia ripoti ya madaktari kama umepata nafasi ya kuongea nao, kama kuna mchezaji ambaye ana injury au ana shida yoyote, pengine labda homa au ana shida yoyote ya kiafya, lakini pia morali ya timu hapa kambini tangu ambapo tumefika, wachezaji wapo katika mazingira gani na hali gani kuelekea kwenye huo mchezo mkubwa wa kesho kutwa?
Ya, benchi la ufundi linaendelea na programu yake, na hilo ilikuwa ni zaidi mazoezi ya recovery baada ya safari ya takriban masaa 9, na kesho ndio itakuwa ile mazoezi ya kimbinu ya mwisho kuelekea mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Na kwa upande wa jopo la madaktari hakuna shida yoyote, wachezaji wetu wote wako sawa. Hata ule mtikisiko wa hali ya afya hakuna mchezaji ambaye ameathirika nao, kwa sababu hakuna utofauti wa kimazingira baina ya Cairo na Dar es Salaam kwa kipindi hiki. Kwa hiyo hakuna mchezaji yote ambaye pengine labda akapata mafua au akapata homa au akapata mshtuko, kwa sababu hali ya hewa zinalingana kwa 100%.
Ukiangalia mazingira ya hapa umesema yapo katika hali nzuri, wachezaji wote wapo vizuri, mashabiki waliokuwa nyumbani Tanzania, wale ambao wanatufuatilia kwenye maeneo mbalimbali wanatamani sasa kusikia kutoka kwetu viongozi, mchezo wa kesho kutwa, morali ya wachezaji ni do or die kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana na kuqualify kwenye hatua inayofuata.
Ni mechi ambayo wachezaji wetu wameahidi watakwenda kuvuja jasho lao lote na ikiwezekana kuvuja damu kwa sababu ya kuipigania Simba ili Simba iweze kutimiza malengo yake. Kwanza tuwatoe wasiwasi wana Simba, mpaka kuanzia safarini airport mpaka tunafika hapa hotelini hakuna changamoto yeyote, yani tuko shwari sana. Na wachezaji wetu wameahidi kwamba wanataka kwenda kuonesha ubora wao, wanataka kwenda kuthibitisha kile ambacho kipo katika akili zao na katika miguu yao, kwa maana ya kuwatoa Al Ahly. Tunakiri ya kwamba ni mechi ngumu. Hakuna mtu ambaye anaweza akajinasibu hadharani ya kwamba ana uwezo wa kumtoa Al Ahly hasa nyumbani kwake. Vilabu vyote Afrika vimeshindwa kumng'oa Al Ahly hasa anapokuwa katika ardhi yake, lakini sisi Simba Sports Club kupitia wachezaji wetu wanasema wanataka hii ikawe ndiyo mara ya kwanza kumtoa Al Ahly mashindanoni. Wameahidi kwenda kupambana na inshallah watapambana. Ubora wanao wa kupambana. Kinachohitajika siku ya mchezo ni kuongeza maarifa na juhudi ya kupambana zaidi ili waweze kuifikisha Simba katika kilele cha ubora ambacho wanakikusudia. Na wachezaji wetu wanahitaji kuandika historia yao wao wenyewe ya kwamba kwenye African Football League ya kwanza walipata mafanikio kadha, lakini vile vile wanahitaji kuandika historia kwamba waliweza kumtoa Al Ahly mashindanoni. Mpaka hii leo zaidi ya miaka 20 Simba tunajivunia.
Historia ya kumvua Zamalek ubingwa hapa hapa Misri. Miaka 20 imepita. Sasa na hawa wanahitaji kuandika historia yao ya kumtoa Al Ahly. Siku ya mchezo vijana wetu watakuwa wamekamilika na wako tayari kwa ajili ya vita yetu ya marudiano dhidi ya Al Ahly.
Umeongea na benchi la ufundi, umeongea na madaktari, ripoti kiujumla tangu jana, kuna mchezaji yeyote mwenye injury? Lakini pia benchi la ufundi limekuambiaje kuhusiana na morali ya wachezaji kuelekea kwenye huo mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahly?
Matokeo ya sare ya 2-2 dhidi ya Al Ahly yamewafanya wachezaji wetu kuongeza umakini na nguvu zaidi ya kupambana. Kwanza kila mmoja ameamini ya kwamba inawezekana. Unajua kupata goli mbili mbele ya Al Ahly sio jambo dogo. Ukiangalia hivi karibuni ni lini Al Ahly amepoteza, ameruhusu goli mbili. Alifungwa na Pyramids mwezi wa 7, alifungwa na Mamelodi mwezi wa 5, mwezi wa 4 wa 5 mwaka huu. Kwa hiyo hicho kipindi tunaona ni kwa namna gani huyu mtu ni mgumu, lakini Simba tumeweza kupasua ngome na kupata magoli mawili. Sasa wachezaji wetu wameona ya kwamba inawezekana kwenda kuipambania Simba, na morali waliokuwa nayo na malengo waliojiwekea wenyewe tu kama timu kwamba twende tukawatoe Al Ahly. Na mimi niseme tu kwamba hakuna ugumu wowote tunaouona mbele yetu. Al Ahly anafungika vizuri tu. Ni jukumu la wachezaji wetu kupambana kama ambavyo walipambana jana kipindi cha pili. Tukifanya vile, Al Ahly anafia nyumbani kwake.
Tuna mashabiki pale Misri wa kutosha wa Tanzania ambao wanaishi pale, na uzuri wengi ni mashabiki wa Simba. Na hata wakati napangwa draw tuliwaona wengi wakicomment maneno mazuri kuhusiana na kikosi chetu. Lakini pia tuna mashabiki ambao tutaongozana nao kutoka hapa Tanzania kwenda kule, lakini pia kuna mashabiki ambao pengine watabaki hapa Tanzania kutuombea dua, na kuna wengine labda watakuja wanaokaa karibu na Misri kuja kuipa nguvu timu yetu. Ni wakati sasa kama uongozi kuweza kuzungumza nao.
Ya, tumeshaanza kufanya organization ya kuwakusanya mashabiki wote. Leo asubuhi tumezungumza na afisa kutoka ubalozi wa Tanzania nchini Misri, na tayari tumeshampa ratiba nzima ya timu, lakini kama haitoshi ameshaanza kuwakusanya Watanzania ambao wanaishi Misri. Lakini yuko bwana mmoja anaitwa Fadhili, yeye ni Mtanzania ambaye amekuwa muda mrefu sana nchini Misri, naye tumezungumza naye asubuhi ya leo kwa ajili ya kuanza kuwakusanya mashabiki wa Simba wa Tanzania waishio Misri ili kuja kuipa support timu yetu. Kwa hiyo tayari tumeshaanza mikakati. Wako Watanzania ambao wanasoma vyuo mbalimbali pale Misri, tutakuwa nao uwanjani siku hiyo. Lakini wapo Watanzania ambao wanakula maisha pale Misri, tutakuwa nao siku hiyo uwanjani. Kwa hiyo tumejitahidi kwa ukubwa tuliokuwa nao kuwakusanya mashabiki wengi kutoka maeneo mbalimbali ya pale Misri kuja kuiona Simba yao.
Mwalimu angalie makosa mechi ya kwanza, wapi amekosea hasa kwenye eneo la ulinzi, kuanzia kwenye kiungo cha chini mpaka eneo la central back, pesi ya kushoto na kulia, maana yake full back namba 2 na namba 3, kuna makosa mengi yamejitokeza pale. Mwalimu Robertinho afanyie kazi kuna siku hizi mbili. Kama atakuja na majibu sahihi ya makosa hayo, maana yake anaweza akapindua meza kwenye mechi inayofuata. Eneo lingine ni eneo la ushambuliaji, kuna kutengeneza nafasi ambazo timu inazipata. Leo ukiangalia kiungo chetu hakikutengeneza nafasi nyingi. Yes, tume mechi karibia 7 ambazo tumecheza za mashindano, 2 za kimataifa, 5 za ligi, tulikuwa tumetengeneza nafasi nyingi sana, lakini leo hatujatengeneza nafasi nyingi sana kwenye eneo la ushambuliaji. Maana yake walikuwa more compact kwenye eneo la kiungo cha ulinzi na kwenye eneo la defensive, maana yake ulinzi wa mstari wa mwisho wa ulinzi. Namna gani ambavyo mwalimu Robertinho atakuja ajibu sahihi namna ya kuifungua timu ambayo inakuwa iko compact kwenye eneo la ulinzi, kuifungua, maana yake lazima apate kiungo mnyumbulifu ambaye anaweza kaifungua eneo la chini. Kwa hiyo wao Robertinho Vieira ni mweredi wa soka, ni mwalimu wa mbinu, ameona makosa ambayo tumeyafanya hapa kwenye hali za nyumbani, binafsi anaweza akiyafanyia marekebisho. Tunaweza tukaja na majibu sahihi kwenye mechi ya 24 na hatimaye tukatoa katika hali za nyumbani. Kwenye mpira inawezekana, kwa hiyo bado hatujakata tamaa.